Mkutano wa 9 kikao cha kwanza cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa bunge limerejea na kujadili shughuli zake. Leo hii tarehe 1 Novemba 2022 yamejadiliwa mambo kadha wa kadha. Kubwa zaidi ni baada ya mbunge wa jimbo la Biharamulo Mheshimiwa Injinia Ezra Chiwelesa kuomba bunge liahirishe shughuli zake na kujadili jambo muhimu la kitaifa ambalo ni mikopo ya elimu ya juu. Hoja hiyo ikaungwa mkono na wabunge, kisha Spika Dr. Tulia Ackson akaruhusu wabunge kuweza kutoa maoni na kuchangia kuhusiana na ishu hiyo ya mikopo ya wanafunzi ambao mpaka sasa hawajafanikiwa kupata mikopo na wakati muda wa masomo umekwisha kufika.
Cosato David Chumi atafuatiwa na Mheshimiwa Charles Mwijage. Mheshimiwa Francis Mtinga ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Ezra. Na Mheshimiwa Spika, nianze kwa kusema kwamba kwanza napenda kutumia nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kuwa na scholarship maalumu kwa ajili ya watoto ambao wanaenda kusoma sayansi. Kuna scholarship zimetolewa kwa ajili ya watoto zaidi ya 600. Ni jambo jema, na mimi kwa mawazo yangu na uelewa wangu nimeona ya kwamba kama taifa tuna miradi mingi inayoendelea. Tuna mradi wa SGR, tuna mradi wa bwawa la umeme, na jana tumeona juzi uwekaji wa jiwe la msingi katika kiwanja kikubwa sana cha kimataifa cha Msalato, na viwanja vingi vinaendelea kujengwa kikiwemo kiwanja cha Iringa pale ambacho kitapanua wigo sana wa utalii. Sasa Mheshimiwa Spika, hivi vitu vyote ambavyo tunavijenga, hii miundombinu yote baada ya kuwa imekamilika itahitaji huduma katika kuiendesha miundombinu hii. Lakini katika kuendesha miundombinu hii itahitaji wataalamu na utaalamu. Na nadhani kwa sababu hiyo ndio maana Mheshimiwa Rais akaona atoe scholarship kwa ajili ya watoto ambao baadaye watakuja kutumika katika kusimamia miundombinu na miradi hii mbalimbali ambayo tunaijenga sasa hivi kwa fedha nyingi ambazo ni za Watanzania. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa sababu hiyo basi swala la mikopo ni swala ambalo sio la hiari tena kama taifa letu, ni swala la lazima. Na Mheshimiwa Spika, tukitoka huko nje kwa wananchi, sisi kama serikali ya Chama cha Mapinduzi, katika mikutano yetu ya hadhara, katika vikao vyetu vya ndani, tumekuwa tukijinasibu kwamba tumeongeza fedha kwa ajili ya mikopo ya watoto wetu. Sasa inapotokezea kwamba watoto na waliokuwa na ufaulu wamekosa, maana yake ni kwamba tunajichanganya sisi wenyewe na wananchi kwamba tumeongeza fedha kama alivyosema Mheshimiwa Kanyasu. Kijana anauliza hiyo 570 sasa iko wapi? Sasa kama tumeongeza fedha na watoto hawapati kwa kadi ya matarajio na kwa kadi sisi ambavyo tumewaaminisha kwamba tumeongeza fedha, maana yake ni kwamba tunakuwa tunawachanganya wananchi. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi niseme jambo moja, maana tayari hii ni crisis, hili ni tatizo. Sasa je, tatizo hili namba moja ni tatizo kama hivyo walivyokuwa wanasema mwenzangu, namna ya kuwatambua wanaostahili mikopo, au tatizo ni ufinyu wa bajeti? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, baada ya kuwa tumetambua shida ni nini, tatizo ni nini, basi kama bunge ambao tunaishauri na kuisimamia serikali, naona ni wajibu wetu kuona tunapata suluhisho gani. Nitakuja na mfano Mheshimiwa Spika. Kwa mfano, tulipokuwa tuna shida ya bei ya ongezeko la bei ya mafuta kutokana na ongezeko la bei ya mafuta duniani, serikali yetu tunaipongeza sana, ilikaa chini ikaona kuna umuhimu wa kutoa ruzuku kupunguza makali ya bei ya mafuta. Mheshimiwa Spika, tulipokuwa na kilio hapa cha mbolea, serikali yetu ikafata ushauri wa wabunge, imekuja imetoa ruzuku ya mbolea. Mheshimiwa Spika, mwaka jana au mwaka juzi, wakati tulipokuwa na crisis ya bei ya mahindi, tulikaa na serikali, wabunge wa mikoa nyanda za juu kusini, serikali ikatafuta fedha, ikawezesha hifadhi ya chakula, ikatoa fedha, mahindi yakanunuliwa. Kwa hiyo ushauri wangu mimi, kama hili ni tatizo, basi kama ni la kibajeti, hebu tukae chini tuone tunafanyeje fedha ipatikane, watoto wapate mikopo. Naomba kuwasilisha.
Haya, asante sana.
Kwa taarifa zaidi endelea kwa karibu nasi. Hii ni Uhondo TV, ripoti kutokea bungeni jijini Dodoma. Mimi ni Emmanuel Chazi, mwenzangu ni Fadhili Komba.